Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Umecheza kwa dakika ambazo kocha amekuamini, mchezo ulikuwaje na pressure ilikuwaje?
Pressure ilikuwa juu kwa sababu unafahamu tulikuwa tunahitaji lazima tushinde. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata tu maamrisho, mwalimu anataka kitu gani, then tunatekeleza kwa wakati, ndo furaha inakuwa hivyo.
Mwalimu aliwaambia nini wakati anawapeleka kuingia uwanjani, kwa sababu mlikuwa kama wachezaji wengi wa kuzuia katika kipindi cha pili dakika za mwishoni?
Obviously ni kucheza na plan. Yaani michezo hii haihitaji si marathon. Michezo hii ni point nyumbani, unachukaje point nyumbani then unaangalia mechi zinazokuja, kwa sababu mechi zinazokuja ni mbali sana.
Somo gani mlilipata katika mchezo ule ambapo waliwafunga goli la jioni, leo mmekuja kufanyia marekebisho?
Obviously ni kuto consider goli. Kwa hiyo usipo consider obvious utapata. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mwalimu alikuwa anatueleza kila siku na tumefanya hivyo, na nadhani kila mmoja ametoka na furaha uwanjani.
Nafasi yenu
BENCHIKHA ni kocha wa aina gani kuweza kufanya naye kazi? Ameonekana akitoa nafasi kwa wachezaji tofauti tofauti ambao hatukuwaona uwanjani muda mrefu.
Kwa hiyo bro, ni kocha wa aina yake. Yaani ni zaidi ya kocha.
Mna nafasi yenu kuingia kwenye robo finali mnaiona kutokana na kundi lilivyo?
Actually leo ndo ilikuwa do or die. Kwa hiyo kama leo tumepata tatu, inshallah mtuombee. Next time tutapata tatu na sita zingine zote.
Asante.
Thank you so much guys.
Nyinyi kama wachezaji, kuna wakati mashabiki huwa wanawapiga kelele timu ikifanya vibaya, huwa mnaipokeaje kama wachezaji?
Moja ya kitu mwalimu wetu hataki ni hicho, kucheza na mashabiki. Anataka ucheze kwa plani yake. Kwa hiyo sisi tukifuata plani yake, washabiki wanaweza kuwa wanataka hichi, lakini sisi tunasimama kwenye plani ya mwalimu anachokihitaji.
Tunaweza kusema kwamba mashabiki wa Simba wamtegemea Abdalla mwingine kabisa wa tofauti baada ya kuanza kupewa nafasi leo.
Obvious, this is football. Yaani mpira ni kitendo cha nafasi tu. Leo umeshika mic, mwingine atashika kesho.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.